Tumejiridhisha mambo mawili makubwa upande wa mkandarasi kwamba kazi inaendelea vizuri na malengo ya kazi ilikuwa 55%, lakini mkandarasi uko mbele kwa 61%. Lakini la pili, tumejiridhisha kwamba mkandarasi hana madai yoyote na anafurahi kufanya kazi na malipo anayapata kwa wakati. Na uwanja huu ni uwanja mkubwa, ni uwanja ambao unakidhi vigezo vya CAF category 4, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya AFCON 2027. Mkandarasi ametuhakikishia kwamba uwanja huu utakamilika kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi haya makubwa ya kujenga uwanja huu mkubwa wa kimataifa ambao unakwenda kuipa heshima Tanzania. Kwa maana sisi tutashuhudia AFCON hapa Arusha na Tanzania itakuwa ni kama mwenyeji kupitia uwanja huu. Tunamshukuru kwa uwekezaji huu mkubwa wa zaidi ya bilioni 340 kujenga uwanja huu, na fedha hizo ni mapato ya serikali. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa na tunaamini kwamba lengo na makusudio ya Mheshimiwa Rais yatatimia. Sisi kwa upande wa mkoa wa Arusha tunajivunia utalii. Kwa hiyo rais wetu amefanya mambo mawili. Royal Tour amepromote utalii katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanzania nzima kwa ujumla. Lakini anatuletea kitu kingine, sport tourism, kwamba watu watakaokuwa wanakuja kufanya michezo watakuja kwa ajili ya michezo, lakini pia watakuwa sehemu ya utalii. Na uwepo wa uwanja huu utachochea biashara na uchumi na mzunguko wa pesa kwa ujumla. Na uwanja wetu huu bado unaonyesha eneo lililowekwa ni eneo la kimkakati kwa utalii. Ukiangalia kushoto unaona mlima Meru, ukiangalia huku utaona mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo bado hata hapa watakao kuwepo hapa tutakuwa tunaonyesha utalii wetu. Na nimeambiwa hata mabango na mambo mengine yote bado atakuwa anaonyesha utalii uliopo katika nchi yetu na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba aliyetupa dhamana hii ya kuwa huku tutamwakilisha vizuri, tutasimamia vizuri na kuhakikisha malengo aliyoyakusudia yanatimia. Zipo changamoto.